Kocha Tausi anaonekana ni mwenye furaha na unamwelewa mbinu zake na hiki ambacho anakipata, bila shaka he deserve.
Ya, ana mwendelezo mzuri wa kushinda mechi. Unaona hapa kwenye michezo 8 wamepoteza mchezo mmoja peke yake, wameshinda michezo, nafikiri walishinda mechi 7 wakapoteza mechi moja, alafu wamerudi tena kwenye ushindi.
Wakapoteza mmoja.
Of course ni mwendelezo mzuri sana huo, japokuwa ukiangalia Azam kuna maeneo ambayo anatakiwa kuboresha, na nafikiri inawezekana isiwe kwa coach peke yake, ikawa ni kwa wachezaji pia, na hususan eneo la mbele la Azam FC naona ni kama halifanyi kazi vizuri. Achana na haya matakwimu, sijui amefunga magoli mangapi, sijui amefanya vitu gani, lakini pay attention, angalia eneo la mbele linavyofanya kazi pale kwa Azam FC. Bado hakuna ule muunganiko ambao unahitajika. Inaonekana ni jeshi la mtu mmoja zaidi. Angalia baadhi ya mechi za Azam FC, alafu wapinzani wafanikiwe kumstop vizuri sana Faisal Salum. Azam wanakuwa hawawezi kukurupuka kabisa. Kwa hiyo eneo zima lile la Azam FC, nguvu kwa kiasi kikubwa anategemea nguvu ya Faisal Salum. Ubora wake ndio ambao uende ukawanufaishe. Kwa hiyo bado kitimu kuna wachezaji wengi wa eneo la mbele bado maelewano hayajawa mazuri, bado performance hazijawa kwenye level ambayo inayohitajika. Mi nampenda Sadun, talent ya mpira ipo pale, nguvu, close control yake, ana uwezo wa kutoka kwenye maeneo finyu, lakini nafikiri bado hajaelewa vizuri sequence za kucheza kama mshambuliaji wa kati, na ndio maana ukiangalia magoli mengi ambayo amefunga Sadun ni magoli ya kideoni, alikwamba apokee mpira mbali, achukue watu, afanye kazi nyingi sana alafu aende akafunge.
Yeah.
Lakini moja ya sifa za washambuliaji wa kati wazuri, yes, moja ya sifa za washambuliaji wazuri ni unakuta labda anafunga tap-ins, anafunga mipira ya cross ile, yani magoli ambayo wewe unaona ni rahisi.
Japo kwa sasa amekumbwa na ukame kidogo mabao.
Nadhani ana tap-ins pia kama mbili.
Yes, lakini bado haziji kwenye huo mwendelezo ambao unaohitajika. Na hata ukimwangalia pale uwanjani bado zile sequence zile, ile ramani ya kucheza kama mshambuliaji wa kati haijamkaa vizuri, na huyu ni mchezaji ambaye amezoea sana kucheza kama winga. Kwa hiyo winga ukimtoa ukimweka pale, kuna vitu ambavyo lazima tu utaona haviendi sawa. Then nafikiri Nado bado hajawa productive enough. Of course ni mchezaji mzuri, aliwahi kuwa na numbers nzuri, lakini kwa siku za hivi karibuni unaona numbers zinamkimbia. Sila anachangia hapa na pale, lakini Faisal, yani Azam FC kwenye eneo la ushambuliaji pale ndo nguvu yao ilipo. Ukimstop yule, huoni kitu chengine ambacho kinaweza kutokea. Runs ambazo anazifanya Faisal kutoka kwenye eneo la kiungo kwenda kwenye eneo la penalty box ya wapinzani ni silaha kali sana kwa wapinzani. Kwa siku za hivi karibuni unaweza kuona labda Faisal anafunga magoli rahisi ama anatengeneza magoli rahisi kwa ajili ana hivyo vitendo vyote anavifanyia ndani ya box ya mpinzani, na kwa asilimia kubwa unakuta ni kwenye sita kabisa ya wapinzani. Lakini vile vitu havitokei kwa bahati mbaya, vinatokea kutokana na runs nzuri ambazo anazifanya na timing nzuri ya kujua ni nyakati gani afanye hizo runs zake. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anacheza kwa mahesabu, mbali na numbers zake nzuri. Nafikiri mpaka hivi sasa ameshachangia takriban magoli 11.
11.